Msanii Diamond Platnumz anatisha kinoma noma. Msanii huyo ameamua kuibuka na kuwapa onyo kali Harmonize pamoja na Marioo. Na hiyo imekuja mara baada ya Harmonize na Marioo kujitamba na kusema kwamba wao ndio wasanii wakubwa ambao wamefanya mambo makubwa ndani ya miaka miwili kati ya mwaka 2023 na mwaka 2022. Sasa Diamond Platnumz ameibuka na kuwaziba midomo yao. Unajua ni kipi ambacho Diamond Platnumz amewaambia wasanii hao? Ngoja nikupe story kamili. Mimi ni Timothy Malyi, Mr. Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Msanii Diamond Platnumz amevunja ukimya, ameamua kuwajibu wadogo zake kwenye muziki wa Bongo Flava ambao ni Harmonize pamoja na Marioo. Nianze kwanza na Marioo. Marioo kupitia akaunti yake ya Instagram alichapisha ujumbe ambao ulizua gumzo kinoma noma mara baada ya kusema kwamba yeye ndiye msanii pekee kutoka Tanzania ambaye ameachia hit song nyingi kinoma noma ndani ya miaka miwili mfululizo, akimaanisha mwaka 2023 na mwaka 2022, kitu ambacho watu wengi waliona kabisa kwamba ni kama Marioo anamchokoza au anamtarget Diamond Platnumz kwenye huo ujumbe. Maana msanii Diamond Platnumz mwaka huu hapa ulivyoanza alisema kwamba ataachia mvua ya mawe, yani ataachia ngoma nyingi kinoma noma, na kawaidi mashabiki zake kwamba kila ngoma atakayoiachia itakuwa ni fire, yani lazima iwe hit song na ikakae namba moja na hakuna msanii yoyote atakayeweza kumshusha hapa Tanzania. Sasa kitendo cha Marioo kuibuka na kusema kwamba yeye ndo msanii ambaye ametengeneza hit song nyingi kuliko msanii yoyote hapa Tanzania ni kama alimjibu Diamond Platnumz na kumwambia kwamba asijisaulishe, yeye ndo msanii bora kuliko wote. Sasa hiyo kauli ya Marioo watu wengi sana waliijadili kwenye mitandao ya kijamii, wengine walisema ndiyo, lakini mashabiki wa Diamond Platnumz walipinga na kusema hakuna kitu kama hicho. Msanii mwingine ni Harmonize, aliibuka naye na kusema kwamba yeye ndo msanii pekee ambaye anaongoza kwenye platform nyingi za kuwekea muziki kama huko Spotify, Boomplay, kwa ngoma yake ya Single Again kuwa ngoma pendwa duniani kote na kuwa na numbers nyingi kinoma noma, na akasema kwamba hakuna msanii yoyote ambaye ameachia ngoma iliyopendwa na kwenda mbali zaidi kama Single Again kwa hapa Tanzania, kama yupo basi ajitokeze. Huku kwa upande wa Marioo akisema kwamba yeye ndo ameachia hit song nyingi kuliko wasanii wote wa hapa Tanzania. Kama kuna msanii anabisha basi waanze kuhesabu ngoma ambazo ni hit song, ndipo watakapojua kwamba yeye ndo noma kuliko mwingine. Kwa hiyo ni wasanii wawili ambao waliibuka na kuzua hilo gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Sasa msanii Diamond Platnumz ameshindwa kuvumilia, akaamua kuwajibu wasanii hao, tena akawajibu kwa dharau kubwa kinoma noma. Msanii Diamond Platnumz kupitia akaunti yake ya Instagram ndipo alipowajibu pale kwenye Insta story. Diamond Platnumz aliposti video ikionyesha gari ambalo lipo kwenye barabara, yani linarekodiwa kwa nyuma. Gari hilo lilikuwa limeandikwa nyuma maandishi yaliyosomeka kwamba we zombie haujui. Hiyo ni slogan ambayo Diamond Platnumz anaitumia, ni intro ambayo Diamond Platnumz anaitumia kwenye ngoma zake zote ambazo ana produce producer S2Kizzy, na ni intro ambayo imekuwa ni maarufu kinoma noma, yani imetamba ile mbaya Afrika Mashariki kwa ujumla. Sasa Diamond Platnumz mara baada ya kuposti video hiyo, chini akaandika ujumbe ambao ulisema kwamba yeye intro yake ya we zombie haujui imekuwa ni maarufu na imetamba kuliko ngoma za wasanii wote wa hapa Tanzania, na hakuna mtu yoyote ambaye ameachia ngoma iliyovuma kuliko hiyo intro yake ya we zombie haujui. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni kama dharau, na amemjibu Harmonize pamoja na Marioo na kuambia kwamba mimi intro yangu tu ambayo nimeitengeneza ya we zombie haujui imekuwa ni maarufu na imevuma kinoma noma Afrika Mashariki nzima kuliko nyimbo zenu ambazo mmezitoa. Kwa hiyo hamwezi kushindana na mimi hata kidogo. Yaani nyinyi mnaimba nyimbo ya dakika 3, mnapoteza nguvu, muda kuweka mashairi humo ndani. Mimi nimesema tu we zombie hujui imekuwa ni bonge la story, na kila mtu, kila pembe, kila kona, kwenye mabango mpaka magari namna hii, mtu anaamua kuandika tu nyuma, mtu anaamua tu kuandika kwenye gari lake we zombie hujui. Kwa hiyo Diamond Platnumz ni kama jibu ameamua kuwapa. Hebu dondosha maoni yako hapo chini ya comment uniandikie kwamba je, ni kweli kauli aliyoisema Marioo yeye ndo msanii ambaye ametengeneza hit song nyingi sana, yani ametengeneza nyimbo ambazo zimekuwa ni kubwa kuliko wasanii wote hapa Tanzania, ametengeneza ngoma nyingi kubwa kuliko wasanii wote hapa Tanzania. Lakini pia Harmonize amesema kwamba Single Again ndo ngoma ambayo ina numbers nyingi sana na imekuwa ni pendwa sana kuliko ngoma za wasanii wote wa hapa Tanzania. Diamond Platnumz akaja kuwajibu kwa kuwaambia kwamba akiachilia ngoma zake ambazo amezitoa zimekuwa kubwa, slogan yake tu Ile intro yake tu ya We Zombie Haujui, yeye anaichukua ile tu anaipambanisha na ngoma za wasanii ambazo wamezitoa hapa Tanzania, lakini intro yake hiyo ya We Zombie Haujui inaweza ikashika namba 1 kwa kupendwa zaidi na kuvuma zaidi kuliko nyimbo za wasanii wengine. Dondosha maoni yako hapo chini ya comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambapo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Kwa wale ambao ungependa kunitumia ujumbe wa moja kwa moja na niwajibu, basi kupitia akaunti yangu ya Instagram ni DM pale, alafu mimi nitakujibu kwa uzuri kabisa. Iwe una dukuduku, una maoni, una ushauri, niandikie. Bye bye.